Ziko faida za kuvumilia kama kiongozi, na leo naomba nikutajie mambo ambayo yatakusaidia au utaona yana msaada kwayo kama utakubali kuwa mvumilivu, na sio tu katika nafasi ya uongozi, katika eneo lolote lile la maisha. Jambo la kwanza, uvumilivu unakusaidia kukua. Kadri unavyovumilia unazidi kujifunza kutoka katika kupingwa, kutoka katika kushindwa, kutoka katika kusemewa vibaya, kutoka katika kurudishwa nyuma, kutoka katika kukatishwa tamaa. Unajifunza, inakusaidia kukua. Maana yake ni kwamba kesho linapotokea jambo lile ambalo limetokea leo ama lilitokea jana, kwako haitakuwa mtihani sana, kwa sababu ni kitu ambacho umekwisha kukipitia na sasa unaelekea katika nafasi nyingine. Lakini sivyo tu, inakuandaa kukabili kitu kingine kikubwa zaidi. Leo umepingwa na watu 10, umeshughulika nao, umefaulu katika watu 10. Kesho ukipingwa na watu 5 itakuwa ni jambo la kawaida sana. Lakini kesho unapokwenda kupingwa na watu 100 inakupa uzoefu wa watu 10. Kwa hivyo kuvumilia inakusaidia kukua katika nafasi ya uongozi, lakini katika nafasi ya maisha. Eneo la pili, kuvumilia kunakusaidia kujenga muscles. Kwa kadri ambavyo unakumbana na magumu katika harakati za maisha, ni kwenye biashara, ni kwenye familia, ni kwenye mahusiano, mnavurugana, mnapingana kimawazo, inakujengea muscles. Unapata nafasi ya kutafiti akili mpya na kutafiti mbinu mpya kukabili mambo yanayokuja ambayo haukuyatarajia katika maisha ya kiuongozi au maisha ya kazi ambayo unapitia. Vitu vikiwa vinakwenda soft kila siku, wakati fulani unakosa nafasi ya kujifunza mbinu mpya, akili mpya ya kuresist kunapojitokeza kuna changamoto. Kwa hivyo eneo la pili ambalo utalipata katika kuvumilia misukosuko ya kimaisha ya uongozi au nje ya uongozi ni kujijengea muscles za kukabiliana na mambo tofauti tofauti katika maisha ambayo unayaishi kila siku. Kitu cha tatu, inakusaidia kujifunza na kuadapti mazingira mapya. You learn and adapt new environment. Wewe umetoka katika uzoefu wa familia fulani, malezi fulani, umekulia katika kampuni tofauti, ina culture tofauti. Unapokwenda katika eneo lingine ambalo lina utofauti na kule ulikokuwa mwanzoni, kwanza unajifunza, alafu unaadapti mazingira mapya. Yale mazingira yanakusaidia kuyatawala mazingira ambayo umekutana nayo kwa wakati huo. Kama utakuwa ni mtu ambaye hukubali kujifunza, inaweza kukuwa ngumu sana kuadapt. Inabidi ujifunze kwanza, alafu kisha elewa unaadapt kile ambacho umejifunza ili kikusaidie kukabiliana na wakati ambao unapambana nao kwa wakati huo. Kwa hivyo moja ya eneo muhimu katika kuvumilia ni kukufundisha, alafu unaadapt. Mtu akipitia shida sana kwa wakati fulani, baada ya muda anaadapt yale mazingira. Ndio maana kuna watu unasikia ameweza kufaulu kuishi porini kwa muda mrefu. Alikwenda akiwa amezoea kula ubwabwa, amezoea kula pilau, amezoea kula ugali, lakini anaweza kufika kule porini akajikuta anakula matunda na anaishi. Ameadapt yale mazingira, amevumilia. Mara ya kwanza ameona ni shida, lakini baadaye amegundua ndio staili ya maisha, ameadapt na ameendana nayo. Kadhalika katika hali ya maisha ya kawaida ya kiuongozi ama nje ya uongozi, unapovumilia inakusaidia sana kuadapt mazingira tofauti na kukuwezesha kuishi katika hayo mazingira. Jambo la nne, uvumilivu unasaidia kuongeza ama kuikuza ama kuiboresha afya yako ya akili. Akili yetu ili iweze kupanuka inahitaji kuwa na changamoto. Unapokutana na mambo ambayo wakati fulani yanakupa changamoto, inakupatia kufikiria utatue kwa namna gani, utafute suluhisho kwa nani, utumie mbinu gani. Kadri unavyojiuliza maswali ndivyo akili yako inapanuka na kutafuta majibu. Kwa hivyo katika uvumilivu, unapokuwa unavumilia jambo kwenye uongozi, kwenye nafasi ambayo unashughulika kwenye biashara yako ama kwenye familia, unapopambana na changamoto za kawaida za maisha, inakusaidia kutafuta mbinu mbadala. Ni kama chupa au kitu ambacho kimewekwa kwenye maji, ukikibana ndani kwa muda mrefu, baada ya muda ukitoboa sindano hivi, maji yatatafuta mahala pa kutokea. Kwa hivyo kadhalika utatafuta mbinu, nifanye nini ili niweze kukabiliana na wakati ambao ulionao. Kwa hivyo ni vizuri kufahamu kwamba tunapovumilia hatuvumilii kwa hasara. Katika kuvumilia ziko faida ambazo zinasaidia kutujenga na kutufanya kuwa bora zaidi.
Endelea kufuatilia katika mtandao wa Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina la Daniel Ruhuro. The world is open, look closely.